Ninafungua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Juu mikono kuzimu, juu mikono kuzimu, juu mikono kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, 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 moto. Achia mikono ya mama huyo, irudisheni mikono mlikuwa mnaitumia kwenye kiwanda, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye ukulima. Wote mlioiba mikono, wote mlioiba mikono, achia mikono, achia mikono kuzimu, achia mikono, achia mikono. Mliweka mikono ya bandia, achia mikono, achia mikono, achia mikono, achia mikono. Unatumia kuandikia, unatumia kwenye mahesabu mikono yake, kazi ya mikono yake. Leo unaiachia mikono hiyo, unaachia mikono, unaachia mikono, unaachia mikono. Watu ni matajiri haswa, lakini hawana mikono, hawana mikono. Nguvu ya Mungu washinde, nguvu ya Mungu washinde. Wote waliotumia vitu vyako, walioiba vitu vyako vyote, hawatakaa. Moto na radi, moto na radi kwenye majumba yao, kwenye draw zao wote, kwenye mashimo wote, kwenye store zao ni moto. Wateketee kabisa, waachie mikono yako, tuone kama kesho utafanya ufanikiwe. Jina lako lirudi, jina lako lirudi, jina lako lirudi, jina lako lirudi. Leo kwa nafanya wazee wa mjini, wazee wa mijini, wa miji mikubwa, wanapoteza majina ya watu, wanapoteza majina ya watu, wanayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Leo jina lako lirudi. Ishiwa nguvu. Mnapomshika ndio mnampa nguvu sasa ya mtu kupambana kimwili. Mnasimama tu nyuma, ishiwa nguvu kabisa. Ubunifu wake wote, ubunifu wake wote aliokuwa nao mliokuwa mmeupoteza, mmeupoteza ubunifu wake wote, ubunifu wake wote, ubunifu wake wote, ubunifu wake wote, hata kuandika tu sanaa aliyokuwa nayo leo sanaa hiyo inaifungua, nyota haitabaki hata kidogo, imrudie yeye. Ujuzi unakuwa ndani ya mtu, ujuzi unakuwa ndani ya mtu. Hebu lete hapo mikono hiyo, lete ujuzi huu, ujuzi huu wa kuandika andika, achia mikono hii. Ujuzi wa kuandika andika, kuanzia leo tunaurudisha. Ujuzi ulioibiwa unaonekana kwingine, unaonekana kwingine, unaleta matunda kwingine. Wote usanii wote, usanii wote, usanii wote uliobebwa wote, uliobebwa wote, uliobebwa kupitia maandishi. Mtu alienda kwa mganga wa kienyeji akachukua yale aliyoandika akahamishia yeye. Kuanzia leo tena achia nyota hii ya uandishi, simamisha wima, arudisha nyota yake haraka. Amri, rudisha, utateketea, utafilisika, labda niongeze moto. Moto kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha, rudisha ubunifu wake haraka, rudisha, rudisha haraka. Mtaangamia huko. Yote wanayoandika sasa hivi yataonekana hayafai. Sasa tunapomtoa huyu nyota yako ndani yake, nyota yako unapoitoa huko ndani kwake, sasa tuone kama mtaweza. Najua waandishi, kumbe nyinyi mnaiba vitu vyao. Mimi sijali, rudisha. Hebu naelewa nachosema. Vitu vyako vyote vipate viharibike hivyo mara mbili, moja, mbili. Haya, angalia mali zako za kuungua na vigari vyako vyote viungue moto na vyumba vyako vilipuke hivyo. Rudisha, utafilisika. Nimesema rudisha, amri katika jina la Yesu. Damu ya Yesu imtetee. Hata kwenye mikono na mimina damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tuone kama utakaa tena unacheza cheza na arudisha, mkabidhi nyota yake. Wewe uwe chini, yeye ainuke kuanzia leo. Mleta kuja kwanza, mkabidhi. Haya, mkabidhi. Sasa kuanzia leo wewe utashuka chini hivi, alafu yeye atainuka hivi.
Shuka chini kabisa, mavumbini. Hakuna mtu ataona tena maandishi yako hivi. Haya, kuanzia leo katika jina la Yesu, yeye ainuke. Ili tumuulize maswali matatu. Kwenu matajiri, mna maisha ya vipi?
Ya kawaida tu.
Kawaida kama vipi? Mna gari moja?
Ndogo tu.
Maisha yenu ya chini. Sasa mtu anaokoka kama huyu, si ameokoka huyu? Si huyu ameokoka na mbinguni anaenda. Sasa ukimwacha hivi, tafsiri hivi, maana yake kama kwao maskini na yeye bado ameokoka maskini, unaombeaje mikono hao tajiri wakati ndani kuna wao maskini? Sio, unaona maana yake? Kumbe huyu ili tumweze tumtoe huyu anayesababisha nini? Umaskini. Maana yake hata aokoke aombe vipi, huyu lazima atakuwa maskini. Ndio maana naona hawa wengine mbona hawaombi matajiri? Kwao ni matajiri. Nyosha mikono juu mama, umuone huyu amekusababisha wewe uishi maisha magumu, huyu hapo. Ndio maana hii sasa unalenga hapo kwenye chanzo kata. Baada ya muda huyu ataanza visamaki samaki kidogo, mwisho huyo wewe unasababisha umaskini. Kwa nini? Huyu hapa anaanza na kulia lia, analia huyu hapa. Mnamuona sasa. Sasa huyu ukiomba, mnaweza mkaomba masaa 6 wala asijiguse. Unatibu dalili, unaacha chanzo. Jamaa unaona anavyokaa miaka yote anakaa. Si huyu hapa analia kabisa. Kwa nini nitambua kwao mimi si tajiri? Ukisikia utajiri, mfano mimi hapo huwezi ukaniambia maskini, baba yangu alikuwa na bomba mbili, pikipiki miaka si mia ngapi, Land Rover. Yaani utajiri lazima utakuja tu, lakini kuna vitu ambavyo kwenye ukoo wetu hamna. Maana yake ndio naangalia, kwetu kuna shida hii, basi naanza kushughulikia hapo kwenye tatizo. Ndio watu naenda hivi. Hata amea hamna ndugu zangu. Naongea vyote hivi hata kamea hamna. Huyu ndo maskini huyu sasa, msogeza hapa. Huyu ndo mzee, huyu ndo babu. Mwangalia anapigana sasa. Mwangalia anapigana babu. Kwa nini anapigana? Anasema sisi kwetu sisi sio tajiri. Marufuku. Maana yake yule anataka kuvunja marufuku. Ndio maana anapigana ngumi hivi. Kwa hiyo kuna watu tumejaa hapa wengi, tunaomba fungua mikono na kweli inafunguliwa, lakini asili yenu nyinyi ni manani? Masikini. Yaani ukila nyama utatembea na vijiti hivi, kingine umekipatia kwenye kiki. Yaani kuonekana wewe umekula nyama. Yaani ukivaa nguo mpya unasema hivi unazo mbili sandukuni. Yaani asili maskini. Yaani hivi kuna wazee waliingia mkataba, tusaidieni 1 2, shetani saidie 1 2 3. Lakini sisi mtufanye tuwe masikini. Wakiwa na akili zao hawajalewa pombe. Ndio naona sasa hivi. Hivi ndugu zangu, tuko pamoja. Nikimwosha huyu na mafuta hilo inatoka. Ndio maana hivi mzee Bwana Elisha alienda kwenye nini? Chanzo. Sasa hii ni chanzo. Mmuone anapopambana huyu mzee wa Kinyaturu, sijui huyu ni Nyaturu. Mtaona anapopambana hapa, nikimkurumua hapa utaona anaongea Kilugha tu. Itabidi nipate watafsiri. Rudisha fedha sasa kwa ajili ya Yesu Kristo. Toka kabisa kiza, achia mizimu. Mizimu ya umaskini. Toka wewe roho ya kusimama. Nipe mkono, nipe huo mkono. Nipe huo mkono, ndio shughuli hapo. Nipe mkono. Haya sasa. Unaona alikuwa mzima tu kabisa. Sasa huyu tungeomba maombi haya afu useme nenda kwa amani ya Bwana. Huyu angeondoka na amani ya Bwana. Leta mkono. Kiganja, nataka kiganja. Pole pole mtoto wa kike, pole pole mikono naifungua kidogo. Nipe kiganja. Tufungue kabisa, tufute maneno yote kwenye ardhi imeandikwa sisi masikini. Anapotembea sisi masikini. Yaani huyo hata upatane naye mshahara wa laki huyu dada. Maana yake ukija kumpa lazima umpe 60, haruhusiwi kushika laki.
Kilicho ndani ulimwengu wa roho ndio unaamua nini? Hivi vitu vyote leta. Nitatufuta. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, nalipa damu ya Yesu Kristo huko alikozaliwa. Na wewe roho ya umaskini, mizimu ya umaskini mliambia kwenye ardhi, hebu jaribu kufuta hapo, fanya kama mguu hivi, futa maneno yote yaliyotamkwa, sadaka zozote kuanzia sasa. Toka chini maskini, haina chini. Msimamishe, rudisha vitu vyake vyote. Rudisha babu, amri, mwachieni sasa. Rudisha vitu vyake. Achia miliki sasa. Wewe utatoka na kumwachia kabisa. Kwa jina la Yesu, rudisha kila kitu. Wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani unaweka umaskini kwa watu? Si unijibu wewe ni kabila gani? Kwa nini ulisema kwamba sio tajiri? Kwa nini? Sasa leo ninafuta umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Utatoka babu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu madhabahu ya umaskini ndani yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu isha. Hebu ungwana hapo. Mikono yote inazuia kwamba asije akapata fedha. Mwe mizimu, mmeungana mizimu. Roho ya maskini kutoka kwenye ukoo inafuatilia watu, inamwinulia watu maadui wenu na wewe ndugu yako wewe Yesu. Fungua nasema achia kila kitu chako kabisa. Hiyo mikono wanatumia watu kupitia kwenye mahoteli yao. Leo ni moto. Kila haraka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu washinde kabisa. Ni moto. Achia mikono yake kabisa, hiyo kazi anayofanya mnaomba change kila siku ni change change, kumbe watu wengine. Ndio maana wenzetu wanaona maarifa wanaweka kwenye meza change change change, kumbe anafunga mtu ishia nguvu change, nafungua mikono. Funga biashara yako kwa jina la Yesu. Rudisha kila kitu chake, hakuna cha change hapa. Rudisha, navunja nguvu yako, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kabisa. Ziangamizwe, ziangamizwe kabisa, ziangamizwe, ziangamizwe. Yoyote alikuunganisha na ulimwengu wa bahari, huyu ni nguvu yako kwa Yesu. Kama majini mahaba maoneko kugusa kwenye kitu nini, point kwenye kiuno, point mama, point ni kunyoshea kwa jina la Yesu. Majini mahaba, huyu ni nguvu ya majini mahaba. Nyinyi wote mnaharibu kazi zake. Achia, nasema achia kwa jina la Yesu Kristo. Leo mtatoka kabisa, mwachie wale huru, mwachie. Nyinyi mnaocheza, achia, achia, nasema vitu vyake. Rudisha haraka, rudisha ile kuzimu. Huo ni moto, rudisha kabisa, atoke kifungoni, toka kabisa, waachie, toka usikae huko, achia nyota yake kabisa, toka, achia nyota wote ambao mtesha, mwachie atoke, mwachie atoke kabisa, atoke kwenye giza huko, toka kwenye giza, toka kwenye mfumo wa mashimo na kwenye magereza, toka kabisa kwa nguvu ya Mungu. Ikutoe kabisa leo, usikae huko ulikozaliwa, ulikosimikwa, toka nguvu ya Mungu, toka kwa jina la Yesu. Toka njoo, toka njoo, toka njoo, toka njoo, toka njoo. Umenasa huko leo utatoka. Hiyo miguu inafunguliwa leo, toka kabisa, usikae, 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 usikae. Mwacheni atoke, mwachie wote, mlikuwa mzunguko walinzi wote. Toka mara ya kwanza, toka mara ya pili.